So he can get a bigger land. Exactly, using women, using women. FGM ni mashetani ya wanaume wenye they hate women, they want to control women and they want to use women. So sa yeye akaona, I will not be able to sexually satisfy all of these women, but now I want to keep them so I can keep the land. Hata si ati anawataka, it's just land, using women. Na ndio hii pepo, ndio hii club iko nayo. I will bring you down. Space Next Door, we will bring you down. There is no nini establishments ama businesses that will continue if you don't respect women. So akaona I will not be able to sexually satisfy all these wives, all these women. Sasa like akaanza ku nini, ku like bring up the idea wakeketwe, ndio like, so like their sexual nini iwe low, like, it won't be a challenge to sexually satisfy them. So na FGM ishindwe in the mighty name of Jesus Christ. Hata huko Somalia, we are stopping FGM. You will not continue doing those things to those girls. Hata huku Kenya. So yeah, so up hivyo ndio FGM ilianza. Is yeah, so like alafu FGM comes from brainwashing. Wana brainwashiwa, wanakaa wakijua hivyo ni vizuri. It's kind of like wale inaitwaje, sijui kule walienda ati wameambiwa wameenda maombi wakafunga wakakufa, sikumbuki. Yani it's brainwashing. Unaona mtu thinking FGM ni poa, but it's not. FGM is very bad. Sisi wanawake tulishapewa uchungu wetu, tunazaanga kwa uchungu and we get tuna, hali yetu ya kutoka damu every month. Sisi tulishapewa uchungu wetu. Men, it's being circumcised, but men hawatakangi kuona yeye anafanyiwa hivi, lakini lazima mwanamke pia afanyiwe. No, circumcision is not for women. Exactly vile mwanamke amezaliwa hapo kwa private parts za mbele, it is enough. Hiyo imetosha. Nothing else needs to be done to her. But wow, anyway, yeah, you can tell I have so much to say. So yeah, okay, so back to the story. Aki nyinyi ni forgive. I had this like kwa moyo wangu, like let me just express it, and whoever is listening to me, thank you so much. And aki, I don't have a smartphone, ka smartphone kangu kalikufa. So please, bear with me for the video quality. Nita nini, once I'll get a phone. I work on, you know, giving you a better video quality. But for now, what matters is us speaking against this evil act against women. So mi nashtukia wamekuja, so wananitoa, no, I want to dance, I want to dance, I want to dance. He, mi nikatolewa hadi nje. Hiki kimwanaume kikiwafuata tu, yeye ako nyuma, wao they are doing the work. Juu si amewaambia endeni mtoe ule msichana. Haya, wananitoa, nikatolewa hadi nje. Hey, Jesus Christ. Nikaanza kuambia huyo bouncer, huyo security, na hata kulikuwa na wanaume security, but wana watch na hawawezi kukutetea, hawawezi sema anything. You are an accomplice too. You are an accomplice too. Kama una watch mtu akifanyiwa vibaya na hauongei, you are an accomplice too. So nilikuwa naongelesha mwanamke bouncer, namwambia mimi I have not done anything wrong. Sijafanya kitu mbaya, sijapiga mtu, hakuna kitu nimefanya. Me, I was dancing is not bad. Me, I was just dancing. Let me go back. Ananiambia si huyu ni chali wako, chali wako anaweza furahia ukienda kudance na watu wengine. Mi ninamwambia mi huyu simjui, tumejuania hapa, huyu si chali wangu.
Simjui. Akakataa kabisa. Ninajaribu hapana, hapana, kaa huku nje. Yes, nilitolewa bila makosa just because I was practicing my freedom, but because I am a woman, I shouldn't have freedom. So nikatolewa vile hako kajamaa kajinga kakona penis ya popsicle ya 10 kalitaka. It's okay. Hiyo siku you won. You won that day, Samuel Mwaura. You won. If you don't know what I'm talking about, please watch my other videos. So mimi, yeah, wanaume au bouncer walikuwa tu wanacheka juu I was still dancing when I was there. Me, I love to dance and I go to the club so I can dance, but ni sawa tu. Anyways, but it's good that it happened because you touched a woman that will not be silenced. You touched a woman mwenye hata speak up. You touch a woman that will support the other girl. Oh, huyo de mwingine amepost kwa ni TikTok, utaipata kwa TikTok. Inaitwaje hiyo nini? Hiyo TV, inaitwa TV Hub KE. Hub TV, Hub TV KE. The Hub, hapana si Hub TV. The Hub imeshikana alafu KE space KE iko kwa TikTok, utaipata about that girl. She's a girl amevaa shati ya red like ya michezo hivyo. So yeah, go support her and go and then msupport huyo dame. Like kile anawaambia ni ukweli. Like yeah, anasema ati alipigwa huko Space Next Door juu alibaiwa pombe akakataa kupatiana mwili wake. Ladies, tukatae kabisa, tukatae, tukatae, tukatae. You don't have to do anything. You don't have, sitaki kujua kama huyu mtu amekupea nini, hata kama ni gold, the whole world, kama yeye ndio anakupeanga hewa ya kupumua. If you do not want to sleep with him, you do not have to. So yeah, na sina uoga. Any man that wants to pull up, come on, I'm ready. Like mi ni mwanamke, uko na nguvu kuniliko. Na sitembeangi na security. You'll see me out and about. Yeah, so I'm not afraid. So yeah, go support her. Aki sijui jina yake, but hopefully maybe one day tunaweza patana, we talk. And this is a movement. This is a movement. Like wanawake hawata disrespect yangwa. No. So tukiwa silent, we will speak up. So yeah, so like wakanitoa. So mimi, because I still wanted to dance and I didn't want to go home, mi nikaenda 7D. Nikaenda 7D. Iko hapo tu next. But it's like one club yenye iko na vitu nini, kuna 7D na Space Next Door. Ndio maana inaitwa Next Door juu iko hapo tu next. Me, I walked to hapo 7D. At that time it was open. Sijui ka ilifungwa. Yeah, mnafunga pole pole. Hata Space Next Door ni kidogo tu ifungwe. Yeah, you know, disrespect women and stay in business. Yeah. So mi nikaenda, I started dancing. Nikaanza kudance huko, hakuna mtu alikuwa ananiuliza. I guess word haikuwa imefika bado. Hey, mi nikadance, so I was just vibing all by myself. Hey, kidogo kidogo ndio hawa tena. Huyo, I think huyo bouncer, I think they are monitoring you. Hata monitoring spirit muko nayo. Jesus Christ. Well, I think walini monitor wakaambia hiki kijamaa ameenda 7D. He, kidogo kidogo ndio hawa tena 7D. Ooh, Jesus, wanaanza kunitoa hata huko. He, nikatolea, nikatolea, nikaambiwa hapana, toka huku. Ako na hao rapist helper wake wa seven, wa security staff wa hiyo Space Next Door, ako na wao wamewaleta. Hey, guy, nani wanawake wenzangu? Oi, Jesus. Wanawake tuacheni hey, guy, kuchukiana tu. Let's just be for another woman.
Sasa mi nikatolewa. Sasa nikaletwa hapo Space Next, hapo nje ya Space Next Door penye kuna watu wa piki, kuna cabs. Sasa mimi nikaketi hapo nje juu ya imekataa. So mi nikaketi hapo nje. Mi I don't know kwa nini haiku click. Huyu mtu ndio analeta hawa watu, he's not for you. Alafu he was friendly, he was friendly wakati alikuwa ananibuyia drinks, wakati alikuwa ananiambia twende space, he was friendly, yani hakuonyeshi ubaya. Sasa mi sijui kwa nini haiku click, this person is not for you. Huyu mtu ndio anawaambia wakutoe huyu, like yeah, like huyu mtu ndio hataki uwe na freedom, uende udance na watu. Like, I don't owe you any loyalty. You are not my husband, you are not my boyfriend, we are not in a relationship. Na hata kama he was my husband or he was my boyfriend, as long as sifanyi chochote kimbaya kwa club, sifai nitolewe juu yeye amesema. You are supposed to listen to someone vile anataka. I don't care if that's my husband. As long as kwa club I'm not stealing, I'm not beating people, yani sifanyi vibaya. Hata kama huyu ni mume wangu ama boyfriend wangu or anyone. Anyone anajiita nani, hata kama ni ukweli, as long as I am not doing anything wrong, you are not supposed, uko hapo ufanye kazi. As long as mtu hafanyi vibaya ndani ya club, haufai uambiwe na mtu, we toa ule mtu na usikie mi ni mme wake, mi ni boyfriend wake, toa ule mtu. Hata kaa ni ukweli, that is not okay. That is not your job kuingililia relationship za watu. It is your job to make sure everyone is safe in the club. As long as huyo person hakuwa anafanya vibaya, unafaa uambie mtu mgoje mpatane na huko. I cannot do that for you. Or yeah, like hey, sasa but anyways, sasa mi nikaketi hapo juu imekataa. So akakuja, sijui mbona haiku click guys, sijui, but either ili click or it didn't click, it is not my fault. The fault ni ya huyu mwanaume mwenye alini rape, alininyonga na akanipiga. It's his fault. It doesn't matter kama mtu they were drunk, kama mtu ni alikubali kuenda na yeye. Stop victim blaming. Stop victim blaming. It's not my fault. Makosa, ye ndio amefanya makosa. Haufai ufanyie, ye ndio alifanyia mtu vile hafai afanyie mtu. So me, it's not my fault. You will not make me feel like it's my fault. Sisemi nyinyi wote, I'm saying the victim blamers wenye hawatakangi kuona makosa ya mwenye makosa. Si ni we ulienda na yeye? Si ni we ulikuwa umelewa? Si ni we ulikubali kuenda na yeye? Yani they victim blame. Si ni we ulienda club? Nilisikia niliona YouTube ingine imeandikwa she is the victim ya huyo dem, huyo mwenye alipost, akasema ati wanaume wa huko wa hizi clubs wanajua, wanaendanga club wakijua wanawake ni malaya, ati ndio maana huwa wana expect kudinywa after amekununulia kitu. Hata kama sisi ni malaya, malaya ako na rights, malaya ako na voice, malaya ako na say. I have a right, hata kama mi ni malaya. Hata malaya ako na right, hata malaya ako na say na ako na haki ya to say no. Kwa hivyo hata kaa sisi wanaendanga wakijua sisi ni malaya, the answer is no if I do not want. So si we ndio unaenda club ku victim blame. Hautaki kujudge mwenye makosa. Hautaki ku hold accountable mwenye makosa, una victim blame. The same way some women akipata mwenye ako kwa relationship na yeye na mwanamke mwingine, badala address her man, ana fight the.